Naam, kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza juzi actually, kitu ambacho alikizungumza ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana alizungumza kuhusiana na suala la Diamond Platnumz kupewa kazi na timu ya Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia Yanga, kazi ya kubrandi jezi zao mpya kabisa. Hii ni new kit kwa mwaka 2025 2026. So hizi ni jezi mpya kabisa ambazo Diamond ameamua kuzibrand, amepewa hilo dili na kupitia na GSM mwenyewe pamoja na Harris Engineer ambaye ndio rais wa klabu, lakini pia amepata dili hilo kupitia kwa urafiki ambao yuko nao kati yake yeye na Ommy Dimpoz. Nadhani pia tunaelewa kabisa kwamba it's official kwamba Diamond Platnumz bwana ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana yeye kusecure hilo deal. So baada ya hayo yote kutokea, kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba ABIKUBANGA akaja akaelezea kwamba haikuwa swala la busara sana Diamond kuvaa jezi zile, kwa sababu kifuani pale jezi kwa jinsi ambavyo zilikuwa zimedesigniwa, zilikuwa zimedesigniwa kubrandi kampuni nyingine ya kubeti ya SportPesa at that time, ukizingatia kwamba Diamond naye pia ana kampuni yake ya kubeti ya Wasafi Bet. Sasa issue imetokea kama vile ni contradiction kwa Diamond yeye mwenyewe, ilitakiwa ajali brandi yake, avae jezi ya Yanga lakini isiwe na ile logo ya kampuni nyingine pinzani katika upande wa betting. Umeona? Akatolea mfano ABIKUBANGA, kwa mfano Alikiba alivaaga jezi ya Simba lakini kifuani ilikuwa plain, which means kwamba Alikiba alikuwa anazingatia brand yake. So hicho ndio kitu ambacho alichokizungumza ABIKUBANGA. Kama labda ilikupita hiyo, nataka kwanza umsikilize alafu nikuelezee jambo ambalo amekuja kujazia tena siku hii ya leo kuhusiana na topic hiyo hiyo ya branding.
Dili na Zungu baada ya mzungu kurudi kwenye timu ya. Kuna msanii amepewa dili na Zungu baada ya mzungu kurudi kwenye timu yake, kamvuta yule msanii, kampa ishu ya kutangaza jezi. Cha ajabu sasa, huyo msanii ana kampuni yake ya kubeti, lakini amevaa jezi ina brand nyingine ya kubeti. Yaani ukitaka kuona hivi vitu watu wanavifanya afu wanajiita wasanii wakubwa, lakini uwezo wa kufikiria ni mdogo sana. Kipindi hicho cha King mwaka jana alivaa jezi ya Simba, lakini ilikuwa plain hapo. Umeshanielewa, haikuwa na tangazo lolote, lakini mtu anajiita msanii mkubwa na ameposti kwenye akaunti yake, sio akaunti ya ile timu, ameposti yeye mwenyewe kwenye akaunti yake. Alafu unataka Derulo sijui akutagi, atakutagi mtu kama wewe? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza ABIKUBANGA. Lakini hakuishia hapo, leo tena amekuja na video nyingine akiwa anazungumzia the same thing kuhusiana na swala hilo hilo la Diamond kuvaa jezi za Yanga zenye kampuni pinzani ya betting kifuani. Akaelezea mambo mengine mengi sana kwamba tatizo haikuwa yeye kupata brand, kupata dili Yanga, tatizo ni yeye kuto kuzingatia brand yake. Msikilize tena hapa ABIKUBANGA na ujumbe mpya huu.
Mi nasemaje? Tatizo sio kuvaa brandi au kuvaa nguo yenye tangazo. Tatizo unavaa nguo yenye tangazo la kampuni fulani ambayo inafanya biashara kama ya kwako. Hilo ndio tatizo. Yaani sasa na Isha avae t-shirt ya Shishi au Shishi avae t-shirt ya Isha, yaani wote wanafanya biashara moja, haiwezekani. Na sisi tunajua hujalipwa, ni kielele chako tu cha kutaka kuvaa jezi mpya. Aya, sasa mnatupostia hizo show. Tufanye mtu amekuja kwenye show anataka kukufuatilia sasa. Anakuja kwenye akaunti yako ya Instagram, anaenda kwenye bio yako, anakuta wewe ni mkurugenzi wa kampuni fulani ya kubeti. Anashuka kwenye posti sasa, anakuta kuna kampuni nyingine ya kubeti unaitangaza. Anashangaza, anaona hapa kuna shido, huyu msanii itakuwa kuna shido tu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so ABIKUBANGA bwana amezungumza hivyo kwa upana zaidi, na wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wamekuja wamezungumzia au wamecomment kuhusiana na swala hilo ambalo amelizungumza ABIKUBANGA. Kwa mfano, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu amesema kwamba kaka, mpumzishe mama yako, watu wanamtukana sana huku mitandaoni. Okay? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hata jembe mwenyewe pia hawezi kumshauri nini Mondi afanye. Nini Mondi afanye? Linapokuja suala la biashara, wewe na duka lako la mtumba Sinza unajiona nani? Sijui. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hasira zote hizo ni kwa sababu ya show aliyoifanya Diamond, au kama kulipwa kuna shida gani kuvaa na kuingiza pesa?
Kenge tope wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kaka, binafsi sisi tunakuelewa, kuna watu madukuduku wana madukuduku yao hawawezi kukuelewa kaka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hajalipwa mzee wa bure ili aonekane na wenzake wasipate. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba sawa kavaa, kwa hiyo tufanyeje ili uridhike? Lakini mbona hata bosi wenu pia Konde alivaa mwaka jana na haukuposti chochote, au kwa sababu yeye hakuwa na kampuni ya kubeti? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo ABIKUBANGA. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana chawa asiyekuwa na maendeleo, huyu anaitwa Director Accent ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mr Pimbi amekusaliti, yupo timu Mondi sasa hivi kaka, hujashtuka tu umebaki peke yako. Kwa mtu anasema kwamba wewe inakuhusu nini? Kwa mtu amekuja kumuuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba wewe ni chawa na mke wa Harmonize, Sadala ameshindikana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu naye ni teja au mbona anavyozungumza tuvielewi. Kwa mtu anasema kwamba bwana maskini uaga tunajua sana tunajifanya tunajua sana vitu. Tena ndo hivyo. Kwa hiyo basi wewe umeumia sana kuliko hata mwenye mali mwenyewe. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo pia. Kwa mtu anasema bwana yani huyu naye pia analazimisha kuwa kama Mwijaku chawa maandazi. Kwa sababu bwana hili sio tatizo bwana. Messi anakubali kuvaa ile jezi ya timu ya Maradona. Ni moyo tu, Diamond Platnumz hana makosa. Umeona bwana. So comment ni nyingi sana. Naona hii video bwana imewagusa watu wengi sana, video ambayo amerekodi ABIKUBANGA hapa. Imewagusa watu wengi sana maana comment zimemwagika za kutosha. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana elimu yako duni hapo, elimu yako ni duni hapo, hapo ulipoishia ndipo hapo hapo, lakini inatakiwa uendelee kujikomboa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli kizungu hata bila ya kuwa na kampuni, mtu kama Mondi hawezi tangaza biashara ya watu bila makubaliano. Umeona, kwa kuna watu pia wamekuja kusupport kwamba Diamond haruhusiwi kutangaza biashara ya watu bila ya kukubaliana nao. Ile kampuni pale ya kubeti haikuwa ina makubaliano na Diamond, kwa hiyo kuna watu wanaona kwamba haikuwa sawa Diamond kuvaa jezi yenye jina la kampuni nyingine ya biashara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna ka video kingine hapa ABIKUBANGA alikaweka.
Kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba Jason Derulo wa sasa hivi Marekani ana tofauti na Diamond wa sasa hivi Tanzania.
Yeah, so ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako kuhusiana na hiyo situation yote. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.